Maagizo na mafundisho haya yamekuja katika Suratu Nisa kuhusiana na mali ya mayatima. Wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, na wapeni mayatima mali zao pindi watakapokuwa wamebaleghe, sasa wanastahiki kuregeshewa wenyewe mali zao. Enyi wasimamizi wa mali za mayatima, kuna watu wanasimamia mali za mayatima wanaitwa ausiya, wale wanaochukua mamlaka ya kusimamia mali za mayatima. Sasa mali ile yule yatima atakapokuwa amebaleghe, amri ya Allah azza wa jalla inasema mregeshee mwenyewe yatima mali yake vile ulivyoipokea. Sasa ikiwa mali ile ulikuwa umeichanganya na mali nyingine ambayo ni ya haramu na mali nyingine ambayo ni mbovu, basi usende ukachukua mali mbovu ya haramu ukampa yatima na ya halali ukachukua wewe. Mali umeitia katika biashara ikenda ikazaa interest, riba, kwa muda wa miaka 15 mpaka yule yatima kabaleghe. Alipobaleghe yule yatima, ukachukua ile interest ukampa yatima, ukamwambia mali yako ndo hii nilioipokea kutoka kwa babako aliyeondoka duniani. Mali yake umebakia nayo mwenyewe, yatima ukenda ukampa faida ya interest. Hiyo ni khabith ambayo Allah azza wa jalla ndani ya Qur'ani kadhalika ameikataza.